Unikere nikuone ukimkandamiza mtu. Huwa mimi nanunua ugomvi. Mtu yoyote mkandamizaji siamini kama anastahili kuwepo, kwa sababu naamini Mungu alitupa dunia hii ikiwa njema na kwamba kila mmoja ana wajibu, na moja ya wajibu wetu ni kwamba kama sitahakikisha usalama wa jirani yangu, ina maana mimi sitakuwa salama pia. Kwa hiyo kanuni yangu moja ni kwamba you attack my neighbor or any attack to my neighbor, au shambulio lolote dhidi ya jirani yangu ni shambulio dhidi yangu. Na ninaposema jirani nazungumza mtu yeyote, mtu yeyote ambaye habari zake zimefika kwenye masikio yangu, mimi kwangu huyo ni jirani. Anaposhambuliwa unakuwa umenishambulia binafsi. Mimi huwa sikai kimya kwenye uonevu. Huwa nazungumza, na ndivyo nilivyo toka nikiwa mdogo nyumbani, toka nikiwa shuleni. Mimi kwenye kukuambia nitakwambia tu ukweli bila kujali ukubwa wako, nafasi yako, nitapata nini au nitapoteza nini. Kwa sababu mimi kanuni yangu ni moja ambayo nimefundishwa na wazazi wangu. Sisi wakati wa ukuaji wetu, siku zote jioni mama yetu alikuwa akiendesha ibada nyumbani, na ametusisitiza sana katika hofu na kumcha Mungu. Kwa hiyo mimi naamini Mungu anaishi katika kweli. Kwa hiyo kukuambia ukweli ni moja ya wajibu wangu wa msingi. Na mimi hata ninapokuwa na vijana wangu wengi ninaowafundisha, huwa ninawaambia kuwasisitiza kuwa wa kweli na waadilifu katika kazi, na kuwakumbusha kwamba pesa sio kipimo au kigezo cha mafanikio. Utu ndio msingi mkuu wa mafanikio katika ubinadamu wetu. Kwa hiyo chochote unachoanza kukifanya lazima ukianze na utu. Kwa hiyo mimi nimefundishwa ukweli. Na mara nyingi unapokuwa mkweli kwa kweli huna furaha. Ndio kitu cha ajabu. Mara zote you'll be hustling. Kwa sababu watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli, hasa wenye vyeo, wenye kuamini kwamba ni wakubwa, wenye kuamini kwamba wana nafasi ya kuamua kuhusu fate yako, hawapendi kuambiwa ukweli, wanapenda kusifiwa. Sasa mimi kwa bahati mbaya sina kipaji cha kusifia, ila nina kipaji cha kusema ukweli. Kama mtu ni mwongo, nitamwambia huyu ni mwongo bila kujali cheo chake. Kama ni mkweli, nitamwambia mkweli. Hata dunia nzima ikimpinga mtu huyo, mimi huwa sisiti kusimama na mtu ambaye najua kabisa anafanya ukweli. Ndivyo nilivyolelewa na wazazi wangu. Na mara zote walikuwa wakitusisitiza kutokumwacha Mungu. Na mara zote walikuwa wakitusisitiza kupenda watu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa ya watu wengi sana. Mama yangu mzazi amelea watu wengi sana ambao wengi sio ndugu zetu. Ni watu walikuwa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini walikuwa wakifika nyumbani, nadhani walikuwa wakifuata kampani ya kaka zangu. Sisi nyumbani tulikuwa tunakuwa watu 20, watu 18, watu wangapi. Lakini mama siku zote alichosema, alisema kwamba yeye anachoamini ni kwamba kila mtoto ni mtoto wake. Kwa sababu yeye amezaa watoto, hajui watoto wake yeye atakapokufa au atakapoondoka watoto wake wataenda kuishi kwa nani. Kwa hiyo siku zote alituambia usije ukazuia baraka kwa kuzuia kusaidia binadamu mwingine anayefika mbele zako, kwa sababu hujui lini au nani atawajibika katika kumsaidia mtoto wako. Kwa hiyo mara zote sisi tulijengwa katika misingi hiyo, ndio maana mimi nimekuwa sana katika misingi hiyo. Wakati fulani ninaishiwa nakosa mpaka nauli ya kwenda kufanya kazi, lakini huwa sikati tamaa, kwa sababu naweza nikajua kwamba I know hii ni sacrifice. Mfumo huu wa maisha najua ni sadaka, na siwezi kujua hii sadaka hii au ibada hii ninayoifanya Mungu ataijibu kupitia nani. Kwa hiyo najua nina watoto, labda tutakuwa na wajukuu kwa mpango na kwa neema za Mungu. Kwa hiyo najua kuna siku Mungu atalipa kwa namna tofauti na kugusa familia yangu. Kwa hiyo mimi mara zote huwa si kipaumbele kwangu hakijawa pesa, lakini kimekuwa kuhakikisha kwamba natimiza wajibu kama binadamu kamili, kama binadamu mwenye akili timamu, kutimiza wajibu kwa taifa langu, wajibu kwa Mungu wangu, wajibu kwa familia yangu. I always ninachosema ni kwamba do the best of what is possible. Yaani fanya jambo lolote bora kwa uwezo wako wote. Hakikisha unakuwa binadamu bora. Hakikisha usalama wako kwa kuhakikisha usalama wa jirani yako. Kwa sababu jirani yako asipokuwa salama, wewe utakuwa salama. Kwa hiyo ukiona mtu anaonewa usikae kimya. Ukiona ubadhirifu usikae kimya, ukemee.
Sehemu ya kukemea, kemea. Sehemu ya kung'oa, ng'oa. Sehemu ya kuvunja, vunja. Sehemu ya kuharibu kazi za uovu na muhimili wa uovu, haribu bila aibu, wala usiogope, kwa sababu hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu ametuumba kwa kusudio maalum, na naamini kila mmoja yupo hapa kwa sababu maalum. We are here to share the experience, ili kuifanya dunia na Tanganyika kuwa mahali bora pa kuishi kwa kila mmoja. Huo ndio wajibu wangu kitaaluma na kisiasa, na ndio itikadi yangu.
Sawa sawa. Siku za karibuni Wakili Mwabukusi umekuwa maarufu sana hasa kwenye vyombo vya habari na umekufahamu kupitia hili sakata la bandari, na wengi kwa kila mtu alikuwa amekuwa na maoni tofauti juu ya wewe ili kujiunga kuingia mazima mazima kwenye hili sakata, kwamba umekuwa ukitafuta umaarufu au kutafuta umaarufu kwa ajili ya kutafuta cheo chochote kwenye cha kisiasa.
Asante. Wengi wanavyosema hivi hawanijui, lakini watu wanaonifahamu mimi wala hawashangai. Kwa sababu labda kwa sababu hili la bandari wanaongea. Mimi nikupe mfano, mimi nimefanya migogoro mingi toka Sikaungu, na mara zote kazi nilizofanya serikali imekuja kuthibitisha kwamba ni sahihi. Nimewahi kufanya Sikaungu, nilikuwa natafuta umaarufu gani? Kijiji kile kilikuwa condemned, watu wanapigwa, watu wananyanyaswa. Mimi nilifanya kazi pale na baadaye serikali ikaja ikaunga mkono kile kile nilichokuwa nikifanya. Jambo la pili, mimi nikupe mfano, nimefanya kusaidia watu, kwa mfano nimefanya kesi uvunjwaji wa nyumba ulikuwa ukifanyika Tunduma, wananchi wameonewa kabisa, wamevunjiwa nyumba zao kwa amri ya serikali, kwa vitisho, bunduki na nini, lakini mimi sikuogopa, nilisimama na wale wananchi. Nilikuwa natafuta cheo gani au maarufu gani? Naenda Busokelo kule, mimi nimepiga kelele sana. Siku hizi watu wanapiga utoaji wa ardhi, wakati ule waki-expand ile mbuga hifadhi ya Tanapa, kuileta katika maeneo ya vijiji vya Kilasi, vijiji vya Ikubo, vijiji vya Bujingijila, vijiji vya Ipelo, na kunyang'anya mashamba ya watu. Mimi nimepiga kelele, nilikuwa natafuta umaarufu gani? Mimi nimesaidia watu individuals wengi waliokuwa wakikamatwa na serikali wakifungwa, mimi nawatetea kutoka. Nilikuwa napata faida gani? Ndio maana nimesema mara zote utakuja kukuta sina pesa, kwa sababu kazi zangu nyingi ni za kujitoa na kujitolea, lakini sifanyi kutafuta umaarufu au kutafuta vyeo. Ndio maana naongea hapa, hata wengi wanaojaribu, ninapokuwa kwenye hizi kesi zenye misuguano wananisikia, wengi wamejaribu kuja kunipa pesa, kujaribu kunishawishi kwa pesa kwenye mashauri mbalimbali, lakini nimewaambia kabisa kwamba sina bei. Mimi huwezi kuninunua kwa cheo, na ndio maana nina kiburi, najivuna. Hakuna mtu, mimi najua hakuna mtu anayeweza kuninunua kwa sababu sina bei. Na sina hofu na sitaki umaarufu wowote unaotaka kuniondolea uwajibikaji wangu kwa Mungu. Mimi sina utukufu wowote, utukufu ni wa Mungu. Mimi ni kifaa, I'm just a humble small axe. Mimi ni shoka dogo ambalo Mungu analitumia kwa namna awezavyo ili niweze kusimama kwenye upande wa sheria kutimiza uwakili wangu. Kwa hiyo kama kuna lolote la kujivunia, basi mimi ninarudisha utukufu kwa Mungu. Sihitaji cheo. Mimi ninachohitaji ni neema na upendeleo wa Mungu tu. Ndilo ninalolihitaji katika maisha yangu. Sijawahi kuwa prone kwenye vyeo, na kama ningetaka vyeo nisingekuwa huku upinzani, ningekuwa CCM ndo kuna vyeo. Sio wananifuata wananishawishi, wanasema niende CCM. Mimi sijawahi kukubali kwenda CCM kwa sababu mimi naishi kwa imani. Naamini kwamba kile Mungu alichoweka ndani yako ndivyo Mungu anavyotaka uishi. Sio about vyeo, sio about pesa. Kuna watu wana mapesa hawapo hai sasa hivi, wameacha mapesa yanachezewa tu. Kuna watu wana vyeo vikubwa hawana amani. Kwa hiyo maisha sio vyeo tu, maisha sio pesa. Na mimi sio mtu maarufu. Mimi ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mdogo sana. Ninachoamini ni kwamba mimi ni shoka dogo ambalo Mungu ameniweka mahali na huwa ananitumia katika nafasi ile. Na inapofika wakati wa kutumika mimi natumika, kwa sababu najua kazi ni ya Mungu. Najua kazi ni utume. Kwa hiyo mimi siogopi. Ndio maana mimi siogopi vitisho, kwa sababu najua hakuna anayeweza kunitisha. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko yoyote. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko vyeo, kuliko pesa, kuliko nini.
Mimi siwezi kuyumbishwa au kuambiwa njoo huku upate cheo au tukupe cheo fulani. Ndio maana nimesema mara zote na categorically mimi nimesema sitoi maoni yangu, sitoi misimamo yangu ili kutafuta umaarufu. Sijawahi kutafuta umaarufu, ila ninataka haki itendeke. Huu ni wajibu wangu wa kikatiba kama mwananchi na ni wajibu wangu wa kiroho kama mtu ninayeamini katika ukombozi kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaamini kabisa Yesu alisema sisi ni barua ya kusomwa na watu. Watu wakituona sisi wamuone Yesu. Kwa hiyo mimi ni barua. Kwa hiyo ukiniona mimi, muone Mungu kupitia mimi, kile ninachokifanya. Muone Yesu kupitia mimi. Usinione kama mtafuta vyeo, bali ona ile karama ya Yesu, ona ile nguvu ya Yesu, ona ile nguvu ya Mungu ya kuleta ukombozi kamili wa kimwili, kiroho. Unajua Yesu alileta ukombozi wote wa kiuchumi, alileta ukombozi wa kimwili, alileta ukombozi wa kiroho. Kwa hiyo mimi nayaishi this holistic approach ndio ninayoishi mimi. Mimi naamini Mungu ni mwenye haki na ninaamini duniani hapa hatuko kwa bahati mbaya, tuko hapa kuishi ili tupate mia za mbinguni na tupate mia za duniani. Kwa hiyo kimsingi mimi sina wengi wasinichukulie kama ninatafuta umaarufu. Sitaki umaarufu wa dunia hii kwa sababu haunisaidii chochote. Mimi ninachotafuta ni kutimiza wajibu wangu mbele ya Mungu, kutimiza wajibu wangu wa kikatiba na kisheria. Na mimi ni mtu niliyelelewa ndani ya kanisa, ninafahamu maadili, ninafahamu nini maana ya utu, ninafahamu nini maana ya msalaba, ninafahamu nguvu ya msalaba. Ndio maana mara zote siwezi kufumbia macho ujambazi, ujangili, uonevu, unyanyasaji au vitisho, kwa sababu sisi Yesu alitushindia msalabani. Ndio falsafa yangu. Kwa hiyo mimi ideolojia yangu niko open. Mimi ni naihubiri injili holistically na sehemu yangu ni ya sheria. Kwa hiyo mimi watu wamuone Mungu au wamuone Yesu kupitia kile tunachosimama kwa maslahi ya umma. Mungu aliumba Tanganyika. Mungu alituumba na kutuweka hapa na kutupa kila alichotupa. Na wengi wanajiuliza kwa nini napiga kelele hili. Napiga kelele hili kwa sababu naikataa laana. Kuachia urithi tuliopewa na Mungu na kuukabidhi kwa wageni kwa mkataba, a very loose agreement, ni laana ya Esau kukataa uzaliwa wake wa kwanza. Nina laana ya kukataa urithi tuliopewa na Mungu. Mimi naomba roho ya Naboti ikae juu ya Watanzania wote, wajue thamani ya shamba la urithi. Bandari ni shamba la urithi tulilopewa na Mungu, ambalo kila kitu ni Mungu ameweka kule. Sisi kazi yetu ni kwenda kukusanya tu mapato pale. Lakini kwa akili za kitumwa, akili za kijinga kabisa zinazoongozwa na tamaa ya bakuli la dengu, tunataka kuchezea urithi mkubwa aliotupa Mungu. Kwa hiyo katika hili watu wamuone Mungu, wasinione mimi. Wajue kwamba kupitia mimi ni chombo tu au ni sauti tu inayotumika na Mungu kuwaamsha Watanganyika kwamba Mungu hataki hili linalofanyika.